Ndugu wanahabari, kama ilivyo desturi ya Jeshi la Polisi hususan mkoa wa kipolisi Temeke kuweza kukutana nyinyi na kutoa taarifa za kazi za kila siku zinazofanyika ndani ya mkoa wetu wa Temeke. Kwa leo nimekusudia kuwapeni taarifa ya kazi kubwa inayoendelea kufanyika ndani ya mkoa wetu wa Temeke na hususan katika swala zima la kupambana na uhalifu na wahalifu wa makosa mbalimbali. Katika kutekeleza jukumu letu hilo, mnamo tarehe 12 ya mwezi Februari 2021 muda wa saa 12 huko maeneo ya Mbagala ndani ya mtaa unaoitwa Mbande Lufu, tulimkamata mtu mmoja aitwaye Azizi Rashidi Abdara. Huyu ana umri wa miaka 39, ambaye kazi yake ni mkulima, lakini pia ni mfanyabiashara katika eneo lake hilo la Mbande Lufu. Mtuhumiwa huyu tulimkamata baada ya kupata taarifa fiche na sahihi kwetu, na tulipomfanyia upekuzi ndani ya nyumba yake tulimkuta akiwa na magunia 24 ya madawa ya kulevya aina ya bangi, lakini pia tulimkuta akiwa na nusu ya magunia ya bangi 14, lakini vivyo hivyo alikuwa anazo mbegu za madawa hayo ya kulevya aina ya bangi madebe matatu. Lakini katika mwendelezo wa kumhoji na kumpekua tulimkuta akiwa na pesa taslimu Tanzania shilingi milioni 2 ambazo katika mahojiano ya awali alituthibitishia kwamba fedha hizo alizonazo ni kutokana na mauzo anayoyafanya ya kuwauzia wateja wake mbalimbali wa zao hilo haramu la bangi na hivyo kutumika. Lakini jeshi la polisi lilitaka kujua pia bangi hiyo ni yeye kama mkulima, ni yeye anaipataje. Katika mahojiano alituthibitishia kwamba bangi hiyo huinunua huko mkoa wa Morogoro na kisha kufanya utaratibu wa kuisafirisha kwa malori ya mizigo na baadaye kuifikisha ndani ya eneo letu ambalo kwetu sisi katika kuwa na intelijensia pamoja na ushirikiano mkubwa wa wananchi tuliweza kumtia mbaroni. Kwa hiyo ndugu wanahabari, kama ninavyosema, mtuhumiwa huyu yupo mikono salama ya polisi na anaendelea kuisaidia polisi, lakini pia hivyo vielelezo kama ninavyosema, magunia 28, nusu ya magunia hayo 14 yapo pia ambayo yamefungwa viroba vya nusu gunia, lakini pia hayo madebe matatu ya bangi ambazo ni mbegu. Kwa hiyo nikaona niseme na nyinyi katika kuonesha ni jinsi gani jeshi lenu linavyoendelea kupambana usiku na mchana kuhakikisha kwamba wahalifu wa makosa mbalimbali, na hasa hili kosa ambalo ukilifikiria unaweza ukaona ni kosa dogo, lakini ni kosa kubwa sana. Ni kosa linalosababisha watu kuvuta bangi, lakini haishii tu kuvuta. Mara nyingi wavutaji wanajihusisha na vitendo vingine vya kihalifu. Nini maana yake? Wanapovuta huwa na courage ya kuweza kufanya jambo lolote, aidha bila aibu, lakini bila hofu. Kwa hiyo huyu ambaye kwetu tunasema amekuwa akiichafua jamii, lakini si jamii tu ndogo ya wana Mbande Lufu, lakini naweza nikasema ya wana Temeke, lakini hata ya wana Dar es Salaam. Make hiyo bangi kama ingeendelea kuuzwa kama anavyofanya biashara yake hiyo, Niamini wavutaji na watumiaji wangekuwa ni wengi, lakini madhara yangekuwa makubwa zaidi katika jamii. Nini wito wa jeshi la polisi? Wito wa jeshi la polisi hususan mkoa wa Temeke ni kuwataka wananchi kwanza kushirikiana na jeshi lao kuwapa taarifa za wahalifu na uhalifu unaotokea katika maeneo yao, lakini pia kuwataka kuwa sehemu ya wapiganaji na wapambanaji katika kuwafichua wale wote ambao wanatenda vitendo vya kihalifu katika maeneo yao. Hii ndio itakuwa mwarobaini ya kupambana na uhalifu na wahalifu. Kama jinsi ninavyosema kwamba bangi hii asingeweza kujitwisha yeye mwenyewe, lakini imesafishwa kupitia vyombo vyetu vya usafishaji. Kumbe basi msafishaji angekuwa radhi kutoa taarifa mapema, jeshi letu lingeweza kupambana naye mapema kabisa. Lakini kama haitoshi, bado jamii ambayo inazunguka eneo lake ilipaswa pia iwe sehemu ya utoaji wa taarifa za uhalifu huu uliokuwa unafanyika katika maeneo hayo. Hii iende sawia na viongozi wa serikali za mitaa na viongozi wengine wote waweze kukemea na kupambana na aidha kuchukua hatua za uhalifu unaotokea katika maeneo yao, baada ya kulisubiri jeshi lao pekee ambalo haliwezi likawa kila mlango, kila nyumba, kila kitanda. Kumbe basi kupitia nafasi yangu hii niendelee kutoa rai, tutaendelea kupambana na wakosaji wa aina yoyote ile ndani ya mkoa wa Temeke katika kupambana na uhalifu wa makosa mbalimbali. Baada ya taarifa hii,